Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nilikuwa na Mheshimiwa Shangazi, swali la nyongeza tafadhali.
Asante, nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, tarafa ya Mtae katika halmashauri ya Lushoto ndio tarafa pekee na ambayo ina kata tano mpaka sasa hivi haijapata kituo cha afya. Je, ni lini serikali itatimiza ahadi yake ya kujenga kituo cha afya katika tarafa ya Mtae?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la ndugu yangu Rashid Shangazi kama ifuatayo, mbunge wa Mlalo. Mheshimiwa Spika, ni kweli nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hili amelileta kwa muda na alikuwa na changamoto pale Mnazi na Mtae, na ndio maana kwanza tukaona kwamba tuanze katika eneo lingine, lakini hata hivyo hii eneo la Mtae bado liko katika mpango wetu kazi. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ajenda yetu iko pale pale. Katika mgao wa fedha tutaupata, tutahakikisha swala la Mtae linapata kituo cha afya tunaikamilisha. Kwa hiyo wala usiweke hofu. Ni jukumu letu kuhakikisha maeneo mbalimbali ambayo yana changamoto kubwa kuyapatia. Kwa hiyo bwana Shangazi, wala usihofu katika hilo, liko katika mpango wetu wa kazi.
Mheshimiwa Shangazi, kata yako ya Mtae, tarafa yako ya Mtae ina kata 5, haina kituo cha afya. Kongwa na tarafa ya Mkoka, tarafa ya Zoisa Mkoka ina kata 10, haina kituo cha afya. Kwa hiyo itabidi tuanze kwetu kwanza kabla yako, lakini unastahili pia. Tunaendelea Mheshimiwa Conchesta Leons Rwamlaza, viti maalum.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 58 lipate majibu.
Bado tuko TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri, usichoke, leo na maswali 4.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la mamangu Conchesta Rwamlaza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya wilaya ya Bukoba ina jumla ya shule za msingi 141 zenye jumla ya wanafunzi 80,224. Halmashauri ina walimu 1172 wa shule za msingi kati ya walimu 1773 wanaohitajika, hivyo kuwa na upungufu wa walimu 611. Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kutatua changamoto ya upungufu wa walimu nchini, kuanzia Mei 2017 hadi Oktoba 2019, serikali imeajiri walimu 15,480 wa shule za msingi na walimu 7,218 wa shule za sekondari, na ufundi sanifu maabara walikuwa walimu 297, ambapo halmashauri ya wilaya ya Bukoba imepatiwa walimu 66 wa shule za msingi, yani 37 ajira mpya na 29 waliohamishwa kutoka Bukoba kutoka sekondari kwenda shule za msingi. Serikali itaendelea kuajiri walimu wa shule za msingi na sekondari kwa kadiri upatikanaji wa fedha na vibali utakavyopatikana.
Mheshimiwa Rwamlaza, nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa niulize maswali yangu mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Kagera, halmashauri ya Bukoba na hasa jimbo la Bukoba vijijini ni mahali ambapo hawafanyi vizuri kielimu katika matokeo ya na hasa darasa la saba. Na matatizo makubwa pamoja na mambo mengine ni ukosefu wa walimu na tatizo la muda mrefu. Kutokana na jibu la msingi, bado kuna mahitaji ya walimu zaidi ya 500. Je, serikali itachukuliaje jambo hili na kuhakikisha kwamba walimu wanapatikana ili Bukoba vijijini na yenyewe iweze kwenda mbele kielimu? Mheshimiwa Spika, swali langu la pili ni kwamba yako maeneo mengine katika halmashauri mbalimbali labda hata za Tanzania nzima ambako yako mbali kabisa, yani tuseme ni remote areas, ambako walimu wakipelekwa hawaendi. Je, sasa serikali ina mpango gani kufanya uwiano kuhakikisha kwa walimu wa elimu walimu wanaenda katika maeneo hayo ili Watanzania wote waweze kufaidika na mfumo wa elimu uliopo katika nchi?
Wakati Mheshimiwa Rwamlaza amesimama ndio nikaona kuna watu wamechagua kitambaa kibaya kabisa, wala kipendezi hata kidogo. Wabunge wangu mnapaswa kuvaa smart bwana. Mnavaa vitambaa gani hivyo? Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, Naomba kujibu swali la mamangu Conchesta Lomlaza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba kama nilivyosema mamangu Conchesta ni kwamba tutaendelea kufanya kila liwezekanalo na hasa katika mpango wa walimu. Naomba nikuhakikishie kwamba tutaweza kuweka kipaumbele katika mkoa wetu wa Kagera, kwa sababu tukijua kwamba mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa ambayo ya pembezoni na tunajua kwamba lazima tufanye juhudi kubwa ya kutosha. Kwa hiyo katika eneo tutalolipata baadaye, swala la walimu katika halmashauri ya Bukoba tutaifanyia kazi. Lakini mpango wa serikali nini inafanya kuhakikisha usambazaji wa walimu unafanyika? Ndio maana hapa sasa unaona kwamba kutokana na changamoto hiyo tulichokifanya ni kwamba kupitia mpango wa P4R tumehakikisha kwamba tunafanya msawazo wa walimu. Tulipeleka fedha katika maeneo mbalimbali kwa lengo kubwa kwamba kuhakikisha walimu wanatawanya, na ndio maana tuliwaagiza wakurugenzi wa halmashauri kwamba wahakikishe wale walimu waliojazana mijini waweze kuhakikisha wanahamishwa kwenda katika maeneo ya pembezoni kwa kupewa zile posho maalum za kwenda kuwahamisha walimu. Lengo kubwa ni kwamba hata na watu wa pembezoni waweze kuhakikisha kwamba wanafaidika na programu hii ya elimu bila malipo ambayo ni jambo jema la Tanzania kwa ajili ya vijana wetu. Kwa hiyo hili tunalifanyia kazi kwa nguvu zote, Mheshimiwa.
Nimekuona Mheshimiwa Mwalimu Salma Kikwete, uliza swali tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Kwanza naomba nitoe pongezi zangu na niwatakie heri wanafunzi wote wa kidato cha pili kote nchini kwa kuanza mitihani yao ya taifa leo hii. Sambamba na hilo, nataka nijikite kwenye swali la msingi. Kwenye halmashauri ya Lindi vijijini sasa hivi ni halmashauri ya Lindi mjini kwenye jimbo la Mchinga kata ya Mipingo kuna shule shikizi. Bahati nzuri hiyo shule shikizi wananchi wamejitahidi, wamejenga na kule kuna wafugaji, huenda mwakani ikaanza, lakini tatizo letu ni vifaa vitakavyotumika kwa ajili ya wale wanafunzi kujifunza na kujifunzia. Je, serikali itatusaidiaje kwenye tatizo hili kwa ajili ya wale wafugaji waliopo kule? Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, majibu ya swali hilo maalum.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la mamangu Salma Kikwete ambao mimi namuita kama ni balozi wa elimu katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nasema hivyo kwa sababu Mama Salma amechukua muda wake mwingi sana kuinvest katika kusaidia watoto wa Kitanzania katika elimu. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana. Na eneo hili ambalo ulizungumzia tena ni eneo la wafugaji, ni shule sikizi. Naomba nikuhakikishie mamangu, mimi naomba nimwagize kwa heshima ya mama wetu, nimwagize mkurugenzi wangu wa elimu amwagize afisa elimu mkoa atembelee shule hiyo haraka ya Mpingo kwenda kufanya needs assessment, kuona kuna jambo gani la haraka kuliweka mapema. Lengo kubwa swala hilo kwa swali lake muhimu lililoulizwa hapa, itapofika Januari watoto waweze kupata matunda mazuri ya hili swali lile. Kwa hiyo namwagiza mkurugenzi wangu aweze kufanya kazi hiyo haraka iwezekanavyo.
Asante sana. Mheshimiwa Mwamoto, uliza swali lako tafadhali.
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kilolo, sasa naomba waziri ajibu swali langu namba 59.
Majibu ya swali hilo la wanakilolo tafadhali, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la kakangu Venance Mwamoto, mbunge wa Kilolo mkoani Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sheria ya serikali za mitaa, mamlaka ya wilaya sura 287 na mamlaka za miji sura 288 zimeweka utaratibu wa kuzingatiwa katika upandishaji hadhi wa maeneo ya utawala. Vigezo vya kuanzisha mamlaka za miji midogo vimeainishwa kwenye mwongozo wa uanzishaji wa mamlaka za serikali za mitaa wa mwaka 2014 kipengele namba 4.2.5 yenye section A mpaka Q. Na miongoni mwa vigezo muhimu ni pamoja na eneo linalopendekezwa kuwa na idadi ya watu wasiopungua 50,000, kata zisizopungua 3, vitongoji visivyopungua 3 na ukubwa usiopungua vitongoji visivyopungua 30 na ukubwa usiopungua kilomita za mraba 150. Mheshimiwa Spika, vigezo vya kuanzisha halmashauri ya wilaya au kupandishwa hadhi mamlaka ya mji Kuwa halmashauri ya wilaya vimeainishwa kwenye kipengele namba 4.2.4 A Q kama nilivyosema awali, na miongoni mwa vigezo hivyo muhimu ni pamoja na uwezo wa kujitegemea kibajeti wa angalau asilimia 20 kutokana na mapato ya ndani, eneo lenye ukubwa usiopungua kilomita za mraba 5,000, kata zisizopungua 20, vijiji visivyopungua 75 na idadi ya watu wasiopungua 250,000. Hivyo upandishaji wa hadhi wa mamlaka za mji mdogo kuwa halmashauri unategemea vigezo vilivyoainishwa na sio muda wa halmashauri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.